Yo, what's up 245 Bongo Tanzania, karibu sana mtazamaji wa channel yako pendwa Elly Media. Kazi yetu ni ile ile tu kuweza kuunlock zile entertainment zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Na kama wewe ni mgeni, tunaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza pia yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, yatakuwa hayana rangi, na yote kwamba tashajiunga na sisi na yale maentertainment yote makali ambayo una deserve kuweza kuyapata kutokea hapa hapa Elly Media, utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuya access. I think you already know what it is. If you got a comment, please drop a comment kwa comment section. Utakuwa ni mmoja kati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Ibana, moja kati ya issue ambayo inazidi kutrend kinoma noma ni ile issue ambayo inamhusisha mtu mzima Diamond Platnumz King Sio Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, tukipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, na wengine pia wanapenda kumuita Diamond Nyange na majina mengi kibao. Sasa kuna hiyo issue ambayo inamhusisha mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na mtu mzima Rajabu Abdulkarim, CEO wa lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, tukimfahamu kama Rajabu Abdul Kaal kwa majina ambayo alipewa na wazazi, kijana ambaye aliingia duniani toka siku ya tarehe 15 ya Machi ya mwaka 1994. I think you already know kazi yangu aga ni kukusogeza na yale maentertainment yote makala ambayo na deserve kuyapata kutokea January mpaka December, Monday till next Monday morning till next morning. Nataka nikuletee na kila kitu ambapo kinazidi kutrend, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kuniwekea maoni yako ya comment section, lakini kumbuka pia ku like, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni, utaona maandishi chini ya bado ni mekundu, utabonyeza na kisha bonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakuwa kama tutashajiunga na sisi na yale mafuta matatu makali ambayo una deserve kuweza kuyapata kutoka hapa hapa Media, itakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuya access. Bana, kunavyo vitu vingi ambavyo nastahili kuweza kukusanua this time around as I told you before, lakini moja kati ya issue ambayo una deserve kuweza kuipata kutokea hapa hapa Media ni ile issue ambayo inaonyesha the way ambavyo kunao mchuano mkali kati ya mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Tunafahamu Harmonize ni product ambayo imetokea kwenye mikono ya mtu mzima Diamond Platnumz, kutokana kwamba ni mmoja kati ya kijana ambaye alimsaini toka mwaka 2015 chini ya record label yake ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, na baada ya kuwa amemsaini chini ya record label ile, Harmonize aliona ni bora aweze kujiondoa chini ya record label ile mwaka 2019, na hapo ndipo alipoamua kuanzisha record label yake ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, moja kati ya record label ambayo kwa sasa inafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania. Sasa tunaweza tukasema Harmonize pamoja na Diamond this time around ni watu ambao wanashindania au tunaweza tukasema ni watu ambao wameweza kufika level moja. Mwanzoni tunafahamu Diamond Platnumz mmoja kati ya wasanii ambao waliweza kuchanja mbuga, tunaweza tukasema kutokana kwamba kolabo yake ambayo alifanya na mtu mzima Adedeji Adeleke, wengi tukimfahamu kama Davido, ambaye alifanya mwaka 2013 ikiwa ni My Number One Remix, ni moja kati ya ngoma ambayo iliweza kumtambulisha kimataifa mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini baada ya hapo watu wengi tulitegemea kwamba ni moja kati ya watu ambao ataweza kuingia kwenye tuzo kubwa, ataweza kuingia kwenye arena kubwa na kuweza kuzijaza, lakini pia ataweza kufanya shows kubwa. As I told you before, ambacho tumekiona zaidi kwa Diamond Platnumz ni kufanya vizuri kwenye YouTube, lakini pia kuwasaidia wasanii wenzake. Hatujaona akiwa anapata mafanikio kama ambayo wanaopata wasanii kutokea West Africa. Nazungumzia wasanii kama Damini Ebunoluwa Ogulu, wengi tukimfahamu kama Burna Boy ambaye amezaliwa Port Harcourt huko Nigeria, lakini pia ukimzungumzia mtu mzima Ayodeji Ibrahim Balogun, wengi tukimfahamu kama Wizkid kwa jina ambalo anatafutia ugali, lakini pia msanii kama nani David Adeleke Adedeji, wengi tukimfahamu kama Davido. Ni wasanii ambao wamekuwa na mafanikio makubwa, ni wasanii ambao wameipeleka Afrobeat kule ambako inastahili kufika. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii ambao wana level kubwa, wapo kwenye level kubwa, lakini wamekuwa na zile achievement ambazo si nzuri au si kubwa kutokana na muda ambao walianza muziki, lakini kutokana na The way ambavyo wamekuwa wakijipambanua sana kwenye muziki. E bana, nategemea kuna vitu vingi ambavyo na deserve kuweza kuvipata kutoka hapa Elly Media, lakini kikubwa ambacho nakitegemea kutoka kwetu, naomba usisahau kuelekea maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa wakati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni, utaona maandishi chini ya video ni mekundu, utabonyeza. Ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakwamba kwamba tushajiunga na sisi na yale maentertainment yote makali ambayo na deserve kuweza kuyapata kutoka kwetu sisi kama Elly Media, utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuya access. E bana, kunavyo vitu vingi ambavyo unajua kwamba una deserve kuweza kuvipata kutokea kwetu, na kikubwa ambacho najua kwamba unastahili kukipata kutokea kwetu ni kwamba kunazo ishu nyingi sana ambazo unastahili kuweza kuzipata kutoka kwetu. Endelea kuwa karibu na sisi mwishoni mwa video hii, naomba usisahau kutoka maoni yako comment section. In case you don't know, kama ambavyo nimekuambia kwamba mtu mzima Harmonize this time around mwaka tatu ambao pengine anafika level za kuweza kushindanishwa na bosi wake, ni the way ambavyo ngoma zake zimekuwa zikitake over kwenye upande wa YouTube. Kwa mfano mpaka this time around Harmonize ni mwaka Tanzania ambaye ana takriban nyimbo tatu bado zote zipo kwenye trending tab ya ngoma hapa nchini Tanzania. Ngoma namba moja ikiwa ni ngoma ambayo inafahamika kama Nitaubeba, moja kati ya nyimbo ambayo imemaliza wiki 3 katika mtandao wa YouTube, lakini imetazama na watazamaji zaidi ya milioni 5,600,000 katika mtandao huo. Imekaa namba 4 trending kwa trending tab ya ngoma hapa nchini Tanzania, huku likes zaidi ya 102,000 zikiwa zinaidondokea. Na ilipandishwa kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambaye ina zaidi ya subscribers milioni 3,500,000, huku comments zaidi ya 9,000 zikiwa zinahusika kwenye ngoma hiyo ya mtu mzima Jeshi Tembo, CEO wa record label ile ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Na ukiangalia ngoma kama Amelowa ni ngoma ambayo imekaa namba 5 trending kwa trending tab ya ngoma hapa nchini Tanzania, ina viewers zaidi ya milioni 3,300,000 ikiwa imemaliza wiki 3 katika mtandao wa YouTube. Likes zaidi ya 47,000 zimeweza kuidondokea ngoma hiyo na imepandishwa kwenye YouTube channel ya mtu mzima Jeshi Tembo ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 3,506,000 na comments zaidi ya 3,200 pia zimeweza kuidondokea. Lakini kuna ngoma ambayo alimtupia mwanadada Abigail Chams, wengi tukimfahamu kama Abby Chams, ni ngoma ambayo ina wiki 2 imetazama na watazamaji zaidi ya 630,000 huku laki zaidi ya 26,000 zikiwa zimeidondokea na imepandishwa kwenye YouTube channel ya mtu mzima Jeshi Tembo ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 3,500,000 na comments zaidi ya 3,500 pia zimeweza kuhusika kuidondokea ngoma hiyo katika mtandao wa YouTube. I think you already know what it is. If you got a comment, please drop a comment kwa comment section. Utakuwa ni mmoja kati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi ya bado ni mekundu, utabonyeza. Ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakuwa kwamba tushajiunga na sisi na yale mainfotainment yote makali ambayo una deserve kuyapata kutoka kwetu sisi kama Elly Media, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuya access. I think you already know. If you got a comment, naomba usisahau kuweka comment yako kwa comment section na sign out. Boom shakalaka.